MWIJAKU ameshindwa vita mapema. MWIJAKU mwenyewe anajiita DC wa Easter au kipenzi cha Tanzania, ni mtangazaji na mwigizaji maarufu Bongo, ambaye awali alikuwa mpambe au chawa wa msanii Harmonize. Kwa muda mrefu MWIJAKU alijitanabaisha kama adui namba moja Diamond au Mondi, akimtuhumu kuwa hajui muziki, ananyonya wasanii wake chini ya mwamvuli wa lebo ya Wasafi na kwamba hana utajiri wowote. Kama hiyo haitoshi, MWIJAKU amekuwa akimbandika Diamond majina kama Mwambino yenye kumuondolea heshima, lakini sasa ameshindwa vita. Kuna msemo wa Kiingereza usemao "If you can't fight them, join them", ukimaanisha kama huwezi kupigana nao basi ungana nao. Na hicho ndicho kimetokea kwa MWIJAKU. Wiki iliyopita MWIJAKU aliungana na timu ya Wasafi na Diamond kule jijini Mwanza kwenye uzinduzi wa album fupi EP ya Diamond ambayo ziara zake zinaendelea. Wakiwa kwenye matukio ya pamoja, MWIJAKU amesikika akisema mtu hufuata sehemu yenye pesa, akimaanisha sasa amekubali kwamba Diamond ana pesa. Hata hivyo, pamoja na kumponda, lakini Diamond amekuwa hajibu chochote zaidi ya kucheka. Na miezi kadhaa alimpa MWIJAKU dili la ubalozi katika kampuni yake ya kubashiri. Baki na hii kwa sasa kwamba ni rasmi MWIJAKU ameungana na Baba Levo kuwa chawa wa Diamond.